Habari za asubuhi. Hii ni miujiza. Mage yuko mbele. Ulikosakosa na risasi nini? Habari zenu jamani. Wangapi hawajambo, wangapi wanafurahi kuwepo nyumbani mwa Bwana? Amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nimewaambia wapendwa, asubuhi Jumapili iliyopita sisi kanisa tuliamua tusiende kanisani. Kwa hiyo tukasalia nyumbani. Sasa kuna rafiki yangu mmoja, rafiki yangu kweli kweli, ana biashara yake, alikuwa ananiomba, nikaenda nikaomba naye pale kwenye biashara. Ndio nishaanza kuhubiri. Nikaenda kuomba kwenye biashara pale. Sasa mimi sikuwa najua anafanya kazi gani. Kumbe jamani mwanajeshi. Yaani nikiwa pale kwenye biashara ndo nikajua. Na nimefahamiana naye muda kwa kweli. Nishakaa nyumbani kwake. Unaweza kaimagine? Nilisafiri mkoani akanihost nyumbani. Pale ndo nikajua mwanajeshi wiki moja kabla ya uchaguzi. Kwa siku ya uchaguzi ananipigia simu, "Pastor, umeenda kanisani?" Nikamwambia hapana. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia tunasalia nyumbani. Ah, mbona watu wanaenda kanisani? Nikamwambia watu wanaenda kanisani? Eh. Nikamwambia wanaendesha magari? Eh. Hey. Akaniambia nenda tu, ukikutana na polisi nyanyua mikono juu, sijui onyesha kitambulisho. Ish. Mimi nakaa na wazazi wangu. Nikaondoka nikamwaga mzazi baba, nikamwambia naenda madukani kidogo. Ah, okay. Nimefika, sijafika mbali, nimefika labda viwanja viwili vya mpira kutoka nyumbani. Akanipigia simu. Bwana Witi, umechoka kuishi? Nikamwambia hapana. Umechoka kukaa na mimi hapa ndani? Nikamwambia hapana. Sasa mzee wangu, mzee wa Kichaga, unajua mzee wa Kichaga? Unajua kwa nini Wachaga kwenye upinzani kuliko mtu yote? Korofi. So mzee akiongeaga uaga naga bai kwenye simu, anashikia tu chup, simu imekatika. So nikaishika na msubiri yeye mtu mzima kwanza akate simu. Sasa alikuwa na idea tofauti siku hii, simu haikati. Mzee anataka kusikilizia kinachoendelea, kakata. Nimeingia barabarani, almost nilikuwa peke yangu. Sunday iliyopita, almost peke yangu. Yaani nashuka kilimani hapa Mbuyuni hapa, ukienda njia panda Kunduchi pale. Naona mpaka tanki bovu. Nimepishana na gari za polisi kama za JW kama 4. Hakuna gari ya raia, hakuna bajaji, hakuna pikipiki. Kimya. Nikasema man, I'm crazy. I'm crazy. I'm total crazy. Nikaenda nikokuwa naenda, jamaa ananiambia pastor, rudi saa 12 nyumbani. Nimekaa pale saa 10:20. Nikawaga waheshimiwa waliokuwa nao, nikamwambia bwana narudi. 10:45 niko nyumbani. Haikufika 11. Haikufika 11. Nilikuwa mtiifu kweli kweli. Na nataka kusema tu Mungu ametulinda, ametuleta pamoja. Amina. Mungu wetu si mwema jamani. Amen. Niseme asante sana kwa Pastor Morris. Kusema asubuhi nilikuwa nakimbia. Mchungaji wenu ni mchungaji mzuri kweli. Ni mdogo wangu, tumepigana udogoni kweli kweli, lakini ni mtumishi mzuri wa Mungu. Na nikutie moyo mzazi ambao yuko mahali hapa. Mimi na ndugu yangu tumepishana miezi 18. Ukizaa watoto umeachanisha sana, kuna athari zake. Lakini karibu karibu mimi naweza kusema kuna faida zake. Mimi na brother yangu tumeungana kweli kweli yani. Yaani mtu akimuudhi Mori mimi nakasirika kuliko yeye. Na mtu akiniudhi mimi, yeye jamaa anapanda jazba kuliko mimi. Lakini ukiondoka ni mtumishi wa Mungu mzuri kweli. Napendaga kukaa na kumsikiliza kwa sababu anaongea maneno ya Mungu vizuri kweli kweli. Nikutie moyo, muombee, sio mchungaji wa mchongo. Mtie moyo, simama naye. I'm telling you. Mtie moyo, simama naye kwa sababu ni nafasi ya kutoka. Mimi nimeona watu wakibarikiwa kanisani. Seriously. Yaani seriously. Yaani mtu anabarikiwa kanisani hivi, maisha yanaenda yaani hivi hivi. Hakuna investment mbaya duniani kama pombe. That's number one. Yaani wewe sema yote, pombe ni all across ni mbaya kuliko. Na hakuna investment bora kama kumtumikia Mungu. Hakuna. Yaani hakuna. Ngoja nikwambie. Mimi nimeona dada wa kazi. Unajua dada wa kazi? Unaelewa dada wa kazi? Dada wa kazi hapa mjini. Nimemwombea biashara yake, ana duka Kariakoo. Kariakoo anauza simu. Kariakoo dada wa kazi anaenda China kuleta bidhaa. Haulizagi China una PhD ngapi? Ah, mtoto wa kike anaingia kule, sio mwanamume, mtoto wa kike ataingereza, sijui anajuaje yule mwanamke. Analeta mzigo.
Dadake anafanya biashara milioni 200 kwenda juu. Sijui ni ngapi. Si mimi siulizagi details zake, hazinihusu. Kwa sababu shida sasa na mimi ni muongeaji. Kwa hiyo hey, kaa na kwako, mimi nikae na kwangu. Sije ukasema ah jamaa. Kwa hiyo nataka kuwatia moyo, hapa ndio utatoka. Unajua Mungu angalie tu na bachelor nini. Wewe achana na bachelor. Hizo ni za duniani bwana. Wewe unatoboa na ya kwako, wewe unapita na ya kwako. Sasa fursa ni hii. Jonathan, Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Na wote mnaofanya kazi ya Mungu, watumishi wa Mungu mliokuwa mahali hapa. Hebu tuwapigie makofi watumishi wa Mungu wote wanaofanya kazi mahali hapa. Mungu awabariki kweli kweli, mnafanya kazi nzuri. Neno la asubuhi ya leo ni kwamba Yesu ndiye mwisho wa, je, niseme kwa Kiingereza, naelewa. Jesus the end of Witness Swai walk of shame. Unajua kuna aina ya maisha yanafanya uwe unaaibishwa ama unaibika. Na tutamsoma mtu hapa ambaye kwa kweli alikuwa kituko. Alikuwa kituko. Lakini nikutie moyo, ukikutana na Yesu, Yesu anamaliza kule kuaibika kwako. Yaani Yesu anaondoa hiyo kuharibika kwako. Kuna mtu mwingine nimeshahubiri kwenye Biblia, alikuwa kama huyu jamaa hapa. Nataka nikumbuke ile mahubiri vizuri kichwani, kama nitaweza nitakutajia. Najua jina lake, lakini huyu wa leo ni Zacchaeus. Ilikuwa Daudi. Siku zote, siku zote miili inafanya impression ya kwanza. Ndio maana wanawake wanaenda saluni. Mimi nikaa nimeenda kunyoa jana, nilikuwa sijanyoa wiki hizo zote kwa sababu ya mambo mengi mengi hayo. Sasa mwili unavutia. Lakini mwambo tunaenda kumsoma sasa hivi anaitwa Zakayo, hakuwa anavutia kabisa. Luka mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Lakini alipokutana na Yesu ulikuwa mwisho wa matembezi yake ama maisha yake ambayo yalikuwa ni ya kuaibisha. Luka mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10, alafu nitaomba kabla sijaendelea. Biblia inasema hivi: naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja wa watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiwezi kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu, kitu kwa hila, narudisha mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika. Akamwambia Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Mstari wa 10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mfalme uzima, Bwana, thibitisha neno lako asubuhi ya leo katika fahamu zetu, katika maisha yetu. Mfalme, unaenda kutenda makubwa, ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Maandiko yanasema alipita katikati yake. Uzuri ni mmoja wa matembezi ya Yesu. Yesu akipita mahali anapaacha pazuri kuliko palivyokuwa. Always. Yesu akipita hata kwenye ibada tu. Watu wanakuja kanisani, mchungaji wote wanafundishwa kwamba watu wanakuja kanisani na matatizo. Watu wanakuja kanisani na stress. Watu wanakuja kanisani na mambo mengi. Mtu anakuja kanisani anafikiria vitu ambavyo havifai kichwani. Na uzuri mmoja Mungu ametumba, hauoni hata kama ni kichwa cha mpenzi wako kinawaza nini. Lakini sasa mhubiri akiwa hapa anatakiwa kukutia moyo, kukuambia maneno ya kukutoa hapa ndani, unajisikia vizuri zaidi. Yanaweza kaa kukanya, ya kukemea, ya kutia moyo, ya kuongoza, vyovyote vile, lakini kukubadilisha. Kwa sababu Yesu akipita mahali anapaacha vizuri zaidi. Mwaka 23 Mama Samia alienda kutembea mkoa wa Simiyu, wilaya ya Meatu. Hii ni ziara kabisa, kai Google utaikuta, si habari za kusadikika. Akifika pale alitoa amri mbili kama rais: wahakikishe shule inamaliziwa na wahakikishe wodi ya wazazi kwenye zahanati pale inafanya kazi. Sasa kawaida mahali rais anakuja, rais yote yule, Waga panaandaliwa kumpokea. Watu wanaungana kusafisha kama hapa Tanzania tuseme, kwa sababu ni pachafu, si pasafi. Kweli tu. Wanapasafisha. Media inakuja pale itatangaza Meatu, Simiyu, hey, unaona ITV, kumbe nikawekeze, kunapata exposure nzuri. Alafu zile hoteli za pale zinapata wateja, migahawa, kila kitu. Rais anakuja na entourage, anakuja na mawaziri kadhaa, wakuu wa idara kadhaa. Na akisema sasa kitu pale kinaitikiwa kwa sababu wale watu wanaambatana naye wanataka kazi, anaweza akawafuta anytime. Kwa hiyo kuna kitu kizuri kweli. Rais naye akipita anapaacha mahali pazuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza hoja kama hiyo. Yesu alikuwa akipita anapaacha mahali pa namna gani? Sasa huyu Zakayo, maandiko yanasema mstari wa pili, alikuwa mkuu wa watoza ushuru. Watoza ushuru kama ilivyo TRA wanatoza ushuru kwa estimations. Wanafanya estimation, kadirio. Anaweza akaja mtoza ushuru mmoja hapa, mimi na kakangu Jonathan tuna biashara zinaendana kabisa, yeye anauza viatu kutoka China na vingine kutoka Uturuki kwa watu wakubwa, na mimi hivyo hivyo. Lakini yule mtoza ushuru anayekuja anacheza na mimi mpira, tunacheza wote pale mahali fulani, tunacheza, tunakutana mara nyingi. Lakini Jonathan anasoma naye shule, na Jonathan ana akili shuleni, na alikuwa anamuita Kilaza. Kwa hiyo jamaa wa TRA ana estimate zile mali za Jonathan ni nyingi, anampiga. Alafu mimi ana estimate kwa chini. Ndio hivyo wanaofanya. Na sio hivyo tu, jamaa walikuwa wanatengeneza na cha kwao. Kwa hiyo kwa namna yoyote yule mtoza ushuru anachukua. Mimi nimefanya kazi inahusiana na, nimefanya biashara, ngoja nikwambie tu hivi. Nikuhakikishie, sijui utabidi uokoke namna gani. Kodi inauma. Kodi inauma rafiki yangu. Na nikwambie kodi za Marekani lazima utoe. Yaani usipotoa IRS wanajulikana, Internal Revenue Services. IRS ni wakali vibaya sana. Yaani wale baba, wale yani watakufikisha mahakamani na utachapwa vibaya. Inauma kweli kweli. Kwa hiyo jamaa alikuwa anachukiwa. Alafu bahati mbaya alikuwa head shorter. Head shorter kwa kifupi, kichwa kina kama inchi 6 hivi. Unaelewa? Sasa kusema head shorter maana yake wana include na shingo. Kwa hiyo ni inchi nyingine kama 2-3. Jamaa alikuwa sio head shorter, he was a shoulder shorter. A shoulder shorter maana yake on average ni mfupi. Ndio maana imeandikwa mfupi kwenye Biblia, ilikuwa kawaida ni mfupi, a foot shorter than an average person. Average person pengine alikuwa 5'9". Mimi napendaga kujisema 5'9". Naongezea kidogo. Zamani kwa nasema 5'10. Jamaa mmoja yuko naye kazini huko akaniambia, "Witness, you are not 5'10." I am 5'10. Unajua Tanzania wafupi, wewe fikiria Michelle Obama ni 5'10, kanizidi. Yule bila bila. So the guy was short. Nenda Kenya tu. On average ni wafupi kuliko wa Kenya. Hiyo elewa. On average ni wafupi kuliko watu wengi. So the guy was short. Wewe ni mwanamume gani anapenda kuwa mfupi duniani? Sijaona mimi. Ama naulize wadada kisirisiri tu. Mwamba anapita hivi hapa. Na yeye anapita hivi, vipi anaangalia mara mbili tatu. Niko naambia asubuhi, ndio maana viongozi wengi wa Tanzania ni wafupi. Kikwete ndio mrefu. Kwa sababu watu wafupi wanajitutumua kweli kweli. Yaani mtu mfupi mwambie kitu. Yaani hapa tuna, unajua ile nini? Rais wa darasa anavomwaga sera akiwa anapiga kampeni, angalia yule mfupi anavyoongea. Anajieleza. Au ana vichambo kama vyote. Anakuambia. Unajua Nyerere ana mwili mdogo. Unajua? Mwili mdogo. Hao wengine wanafuata, sinaelewa aliyefuata rais awamu ya pili na ya tatu. Unajua? Kikwete ndio to. Aliyepita wote. Sasa hawa waga wanajitumua. Wewe nimekwambia nikutie moyo kitu kimoja. Ukikutana na askari wa kimo hiki, tulia. Tulia nakwambia. Hiyo nakupa. Utafanyiwa vitu vya ajabu sana. Mnacheka nini? Ni wawili, ni askari wa hivi na mwanamke. Askari mwanamke wewe kaa naye makini. Mwite majina yote, ndio mama. Ndio. Kwa sababu mwanamke dakika 0 umenidharau. Umekwisha. So jamaa was short. Kwa hiyo alikuwa ni target ya jokes zote. Ngoja niwatie moyo wanaume wafupi tulioko mahali hapa. Daudi alikuwa mfupi. Unaona aje alivyoliangusha jambazi la Goliati. Wanaume wafupi wako vizuri bwana. Sasa usitaki kuangalia watu kidesigner. Daudi mfalme, he was a short guy. Wakati ule anamwangusha Goliati. So the guy alikuwa mfupi, alafu natoza ushuru, alikuwa anachukiwa. Imagine ameenda kupanda mti. Yaani matusi yote, jokes zote zilikuwa kinyume naye.
Lakini jamaa, ngoja nikwambie kitu cha kwanza hapa. Mungu huaga hadharau hamu yako kwake. Yaani mtu ambaye ana hamu na Mungu sasa, elewa sasa, uwe mfupi utakuwa mrefu, mambo yako yatakuwa mazuri tu. Uwe una mapele, mambo yako yatakuwa mazuri tu. Uwe na mambo yako yatakuwa mazuri tu. Huku nyuma uwe kama mti, mambo yako yatakuwa mazuri tu. Yaani wewe ukiwa ni mtu unamtafuta Mungu usihofu. Yaani cha kutokea kwako sasa, kisasi chako sasa cha kulipizia kwa watu wengine, wamekuita sijui uko hivi, una kitembe, uweze ukatangaza TV, yaani mambo yote wamekupelekea moto. Wewe waambie tu mimi mtoto wa Mungu, nimeokoka na mpenda Yesu, na hapo utatoka. Basi usitafute kingine rafiki yangu. Jamaa alikuwa anamtafuta Mungu. Ilikuwa hivi. Jericho ilikuwa mji mkubwa wa biashara. Kwa hiyo kiukweli hauna njia moja pale mjini, ziko nyingi. Na ukumbuke kwamba wakati huo hakuna cell phone kwamba aha yuko Kawe anapitia huko, aha yuko wakati ile juzi iliyopita hapa, so lazima kila kitu. Yaani haikuwa hivyo. Ilikuwa hakuna cell phone, hakuna internet, hakuna anything. Mwamba akaanza kufanya research. Atapitia huko, hapana, hii njia ya wanyama ina uchafu. Atapitia huko, hapana, huko kuna wanaleta mazao. Atapitia huko, hapana, kuna vichochoro. Atapitia most likely atapitia hapa kwa sababu kuna soko. Alafu akifika pale ninavyodhani itakuwa hivi na hivi. Jamaa akakadiria, alikuwa anaenda mbele ya Yesu. Akaenda mbele ya Yesu, na sio mbele ya Yesu tu, akapanda mti mahali ambapo Yesu angemuona. Ngoja nikutie moyo kitu kimoja. Unafikiri unamtafuta Mungu asubuhi ya leo? Mungu alishaanza kutafuta siku nyingi. Mwaliko wako kukuita kwake umeanza siku nyingi. Yaani Mungu ameshafungua mlango, anatamani uje. Ukisema Bwana nakupenda, nakwambia njoo. Ukisema Bwana mimi ni mtoto wako, nakwambia njoo. Yaani zile shida zako zote Mungu tayari aliziona. Wewe unafikiri Mungu hakujua Daniel alikuwa anaomba asubuhi, mchana, jioni? Alikuwa anaelewa. Alikuwa anasema tu, yani wewe tangaza. Mungu wake anawashwa, anataka kukutana na wewe, ana hamu ya kukusikia, ana hamu ya kukuona, anataka kutembelea, anataka aseme mimi ni baba yako. Wangapi wana watoto mahali hapa? Hao ni watoto watanielewa vizuri. Ama wangapi wana wazazi mahali hapa? Wote tunao. Mimi sikujuaga. Mzee wangu na mama ana filosofia ya kuchapa watoto ambayo nimeiunga mkono. Na mimi kwa kweli watoto wangu nimewachapa. Kwa sababu niliona tofauti ya mtu anayechapwa na asiyechapwa nyumbani. I resolved. Nilidhamiria sitakuwa na uadui na watoto wangu kabisa. Sitamsema mtoto vibaya, kumuita majina mabaya, sijui ukishamchapa unamwabuse, unamuita Lakini nikuhakikishie, hakuna mtoto aliyezaliwa na binadamu ambaye hapaswi kuchapa. Hakuna ajaye kutokea. Wewe kama mzazi uko mahali hapo uchapi mtoto, wewe ni mzazi mzembe sana, na ni mzazi wa ajabu, na ni mzazi ovyo ajaye kutokea. Ovyo kabisa. Kama ni mkeo ni ovyo, kama ni mmeo ni ovyo kabisa. Kwa nini? Kwa nini mtoto lazima chape? Mpatie majukumu tu. Wewe mpe majukumu tu. Atafiti kwenye fimbo vizuri tu. Yaani vizuri. So wazazi wangu walikuwa wanatuchapa sana kwa kiasi tulichokosea. Na kwa kweli ilikuwa ina matokeo mazuri mno. Nimeshapoteza line of thought yangu. Lakini kutie moyo tu kitu kimoja. Cha kwanza ni kwamba Mungu anapenda wewe kumtangaza. Aha, nilikuwa nataka kusema mtoto. Na wazazi wangu walikuwa wanasemaga hivi, miaka 50 sio kidogo. So wazazi, baba alikuwa anachapa anasema, unafikiri mimi napenda? Mzee unapenda tu. Ilikuwa kama ya wewe unatudunda tu. We, nilipopata wanangu bwana. Si nimedhamiria kuwachapa wakati sijapata. Inauma sasa. Yaani unamchapa mtoto, unaenda kazini. Unaenda kazini, alafu sasa saa nyingine mimi napiga simu nyumbani kinaanza kuimba. Mwanangu alikuwa akiimba rafiki yangu, naangalia supervisor yuko wapi. Mara kibao nimeshaga kurudi nyumbani. Mtoto anaimba yule. Narudi. Ile inanitia dumo, nifanya kwa uzuri, lakini upendi. Ujisikii vizuri kabisa. Unapenda mtoto acheke, unapenda anasema kwa ananimaliza hela kabisa, zinaisha kabisa. Najisikia vizuri watoto wakifurahi, najisikia wakigombania kichwa wanataka kukisuka meno watoto wa kike NSA. Hey, najisikia baridi mpaka kwenye kila mahali raha. Sasa ni witness. Mungu anakupenda 100 times. Mungu anakupenda kwa wengine na anataka umkaribishe wale wanakuabuse, wale wanakuambia vitu vibaya, wale wanakuambia hivi, awasambaratishe wote. Ngoja nikwambie, mwaliko wa Mungu kwako kama mzazi wako uko siku nyingi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa asubuhi ya leo ama mchana leo, usiache, usikubali uwepo wa Mungu kupita, kwa sababu uwepo wa Mungu uko kukuinua, kukuponya, kukufanya upya, kukutambulisha kivingine. Yaani Mungu ana hamu, anawashwa, yani anasubiri, yani he can't wait, hawezi kusubiri akutambulishe kitofauti. Jambo la pili asubuhi ya leo, jambo la pili nitakuangalia, kuna malipo kwenye upinzani na kazi ya Mungu. Mtu yote anayepinga kazi ya Mungu atalipwa. Biblia inasema kwenye mstari wa 7, hata watu walipoona walinungunika wote, wakisema ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Dhambi hapa inaposemwa, kwa kweli dhambi waga zinakuwaga regional. Regional kabisa. Ni sehemu nyingine ni ziko zote, lakini maana ya dhambi, ukubwa wa dhambi unaendana na culture. Unajua si Watanzania ni wavivu, eh? Jambo la kusikitisha kweli. Acha niseme tu. Watanzania tena cha ajabu, sisi wanaume ndio tunakuwaga wavivu. Kwa sababu kiukweli uchumi wa nchi hauwezi kuinuliwa na msuli wa mwanamke popote pale. Sasa acha niache hizo siasa. Lakini uvivu, interpretation ya uvivu South Africa ama Zambia ama Tanzania ziko sawa. Unaweza ukafanya kitu hapa Tanzania ikawa kinatosha, lakini ukaenda Malawi ukatolewa unacheza tu, unafanya vitu gani, mvivu. Unaweza kuwa tunajishughulisha hapa. Nimesoma Kenya, ukienda hapa unakuta I say generally wewe hauko sawa. Sasa hao wanaposema Zakayo ni mwenye dhambi, wao wanamsema, wanamsengenya kwa namna ambayo sio, na wao wanatenda dhambi. Yaani wote ni wenye dhambi. Actually hakuna binadamu anaweza akasema hana dhambi. Hakuna. Hakuna, haiwezekani. Kwa sababu kama kuna binadamu yeye mwenyewe mwenye kuweza kujiendesha bila kutenda dhambi, then Yesu alikufa kwa ajili gani? Biblia yote ni uongo. Wote tunahitaji neema ya Mungu kuwa safi mbele za Mungu. Sasa nikutie moyo kitu kimoja. Mungu amekuwa amekusubiri sana, nikwambie. Lakini inabidi utoke kwenye eneo ulilojificha. Usikubali. Kwa sababu kuna watu watakwambia, unajua wewe unapoteza muda, unampenda Mungu, unajua kuna mwanamume alikuwa anakupenda, anakunywa pombe tu, kwani shida gani? Ataacha. Hakuna shida gani? Lakini unajua ile pombe imemask vitu vingi. Na kama nilivyokuambia, pombe ni investment mbaya kuliko yote kwenye maisha ya mwanadamu. Ina mask vitu vingi. Ina mask mtu kwamba hamjali Mungu. Most likely atatoa fungu la 10. Alafu hivi na hivi na hivi na hivi. Unaambiwa bwana endelea tu. Apita naye tu dada, mbona ana shida? Alizaa na huyu na huyu. Unajua kwa sababu yuko hivyo, kwa sababu sasa hivi ana mtu ndio maana hajielewi. Lakini ukimuingiza ndani akiwa na wewe atajielewa humo humo ndani. Ngoja nikwambie, hiyo ni shida, hilo ni tatizo. Usiungane na mtu. Biblia inakataa kuunganisha nuru na giza. Maandiko yako mengi kweli, kwenye Warumi, kwenye Yakobo yanakataa mtu ambaye hajaokoka kuungana na mtu aliyeokoka. Actually Nehemia alipiga watu mpaka vibao. Toka mahali ulipo. Toka mahali ulipo. Usijifiche kwenye chochote. Ndio maana Yesu akamwambia yule jamaa, shuka. Kuna athari gani za kumpinga ama kupinga kazi ya Mungu ambayo jamaa alikuwa anafanya? Kupinga kazi ya Mungu huwaga kunaleta mkono wa Mungu kinyume na wewe. Actually the forces of nature itself, yani nguvu hizi za dunia yenyewe, kama Yona, ile gharika la Yona ni kwa sababu alikataa kwenda Ninawi. Hamani akampinga Mordekai kwa sababu Waisraeli, wa Jews, Wayahudi, huwezi ukaabudu chochote, huwezi ukasujudia chochote. Na sio Mordekai peke yake. Danieli mlango wa 3, Shadrach, Meshach na Abednego wanakataa kusujudia yule Mungu wa mfalme Nebukadnezar. Wanakataa, ni chukizo kwao. Mungu akamtetea Mordekai, Hamani akafa. Mungu akamtetea Danieli mlango wa 6 alipokuwa anaomba kinyume na wale maakida watatu, akatupwa kwenye tundu la simba, lakini akapona. Wote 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 wanaompinga Mungu na kazi yake wao watakwisha. Niseme kitu ambacho nimekisema asubuhi. Mimi sio mhubiri wa mavazi kabisa, kwa sababu kwenye fundisho doctrinal uwezi. Mimi naweza kusema kwa opinion yangu, na nimesoma Biblia kwa kweli. Nimesoma Biblia kama mdogo, nimesoma Biblia chuo, na ninasoma tena sasa hivi, na nina interest kweli. Na nimekaa kwenye culture mbalimbali. Hauwezi ukaestablish mafundisho ya Kikristo kwenye dhana ya mavazi, haiwezekani. Lakini tu mfano mwepesi tu. Mama yangu ana miaka 75. Amezaliwa 50. Dada yangu amezaliwa 73. Ana 52. Mtoto wake amezaliwa mwaka 2000 wa kike, ana 25. So sister yeye amezaliwa 73, ana 52. Hawezi akawa comfortable sana kuvaa nguo za mtoto wake. Namuonaga dadangu sio mwongo. Hawezi, lakini akawa comfortable sana. Sio vile. Lakini Definitely mama yangu hawezi hata siku moja kuvaa nguo za sister yangu. Ashuke kwa mjukuu wake miaka 25, haiwezekani. Sasa ngoja tuende tu kwenye common sense hapa. Mimi sio kifundisho lolote la Kikristo kwamba mstari huu na hivi. Lakini tuweke tu common sense. Hebu fikiria mimi na mtoto wa miaka 19 wa kike, mtoto wangu wa kwanza. Na mimi mwaka huu na miaka 50. Januari nafikisha 51. Imagine mimi na miaka 50, mtoto wangu wa kwanza pengine angekuwa kiume, niwe navaa kama yeye. Yeah? He's nine, she, no, not she now. Sasa hii pengine. Alafu natembea kama yeye. Yaani alafu nakaa kama swaga lote kama yeye. Nguo naweka kama yeye. Nasimama kama yeye, miguu naweka hivi. Mara sijui nafanya vipi. Alafu sasa yeye ana 19, anaweza kabisa kuongea na watoto wa 15, 16 wa kike manake. Alafu mimi sasa mzee wa 50 naenda kuongea na watoto wa 16. Haina shida. Ni wale wale tu. Ngoja nikwambie, ni kituko na kuingia mbinguni itakuwa shida sana. Utasubiri sana tu, utangoja sana huko mbinguni, sidhani hata watakuruhusu kuingia. Kwa sababu wewe unakaa ni pedophile. Hawatakuruhusu. Niseme tu kwamba kiukweli kuna namna ya mkao ambayo itahatarisha ama utahatarisha hali yako ya kiroho hapa duniani. Yaani ni mkao hatarishi, si weki fundisho la kiroho, lakini ni mkao ambao utahatarisha. Yaani ngoja nikwambie tu, tuongee tu ukweli. Hilo pazia unaweza kuona mpaka rangi kule nje. Unaona rangi ya kijani, unaona rangi nyeupe. Sasa kuna mtu anavaa kama gauni hapo. Wewe unaonaje mshono? Unaonaje mshono mpaka upande wa kule? Kuna namna mtu unaweza ukakaa ukahatarisha maisha yako hapa duniani. Kumpinga Mungu sio lazima useme mimi ninakataa kazi ya Mungu, lakini kuna mikao ambayo inamwambia shetani karibu, twende, unakaribishwa. Yaani mtu wa Mungu akisogea hapa ni hatari. Wewe unaweza kuwa dada poa mchana, wewe unaweza kuwa dada poa mjengoni, kazini. Unajua mpaka kazini siku hizi kuna madada poa. Nakwambia wapi tena wamesoma. Yaani kuna mmoja, ngoja nikwambie. Mmoja ananiambia, pastor, mimi pesa tu hapa. I'm not, yani si create kitu. Aliniambia kabisa, pastor, mimi pesa. Pastor, mimi napenda wanaume. Unasikiliza, unanyamaza, mtu anajua anachokiongea kweli? Anaelewa. Yaani anaelewa anafanya nini? Anaelewa. Kuna namna ya mkao ambayo rafiki yangu utakuwa unampinga Mungu, na ukimpinga Mungu, forces of nature itself, yani baraka za Mungu ziko na wewe, furaha ya Mungu iko na wewe. Unajiweka sasa kwenye hili halaiki la dunia. Jamaa huyu anakuacha, huyu anakutukana, unakwisha nguvu kwa sababu wewe unaenda kwa kudra za wanadamu. Mungu sio mwokozi wako. Mungu habebi maslahi yako. Maslahi yako anabebwa na Steve, maslahi yako anabebwa na Bakari, maslahi yako anabebwa na Asha, maslahi yako anabebwa na vitu vinavyoendelea hapa duniani. Achana na wanaompinga Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa mmoja anaitwa Daudi. Daudi alicheza, Biblia inasema cheza kweli kweli. Yaani Biblia wanasema ni alicheza kiasi kwamba ni kama aliishusha ofisi chini. Wakati anacheza hakuwa mfalme tena. Ule mchezo ulikuwa ni alidhalilisha ofisi kwa maana nyingine. Lakini alidhalilisha ofisi akimuinua Mungu. Yule mama ambaye alitaka kurejesha ofisi kileleni anaitwa Mikal, kwa kumtania, kwa kumdhihaki, kwa kumkebehi, yeye hakuzaa, lakini Daudi amezaa matunda mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, uamsho. Revival benefits are both spiritual and material. Uamsho wako unaleta mafanikio ya kiroho na ya kimwili. Mstari wa 8 maandiko yanasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Mara nne. Biblia inasema hivi kwenye Yohana 7:38. Ni nzuri kweli. Yohana 7:38 naipenda, nilikuwa naipenda kwa siku nyingi lakini naipenda mpaka sasa hivi. Anasema, ngoja nikusomee kwa Kiswahili, isiponoga nitakusomea kwa Kiingereza. Anasema, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kama maandiko yalivyo, jamaa amemwamini Mungu sasa. Hebu fikiria, jamaa ana pesa, na nikuhakikishie kitu kimoja, hakuna mtu mgumu kutoa pesa kama mwenye pesa. Wewe tafuta tu. Hakuna mtu mgumu kutoa kwa sababu amehangaika. Mimi nakwambia wapatie watoto wako majukumu. Mimi nilifundishwa kudeki mpaka sasa hivi na deki rafiki yangu. Yaani kabisa, kabisa. Yaani pale napokaa nasafishaga mimi kabisa mara nyingi tu. All the time. Lakini ni mgumu kuchafua kwa sababu ninaona shida za mpaka chuo. Chuo kwa vyuo vya Biblia waga nyie wanafunzi, moja ya somo ni kusafisha mazingira. Mimi chumba changu kwa nasafisha. Kwa nasafisha kweli kweli. Na tulikuwa tukisafisha, unakuwa hupendi kuchafua, unakuwa mwangalifu zaidi.
Hakuna mtu mgumu kutoa pesa kama mtu anayetafuta pesa kwa shida. Lakini jamaa sasa, Yesu ameingia ndani, mito ya maji. Jamaa ameanza kuwa mtu bora. Jamaa ameanza kuwa mtu anayejielewa. Jamaa anasema mwenyewe kwa hiari yake mchana kweupe, hajalazimishwa. Yesu hakutoa unabii. Yesu akwambia utakufa. Yesu akwambia wewe ni mwizi, wewe ni jambazi. Alijua yote lakini hakusema. Ni ile nguvu ya Mungu imeingia ndani sasa. Nguvu ya Mungu imeingia ndani, anaanza kuongea kwa kuponya. Yaani maongezi yake yanabariki. Unajua mtu akishashikwa na Yesu Kristo, anachokiongea ni vitamin, anachokiongea kinainua, anachokiongea kinabariki, anachokiongea ni mafuta, anachokiongea ni kitamu, anachokiongea ni habari njema. Wakati kila mtu anaongea habari mbaya, mtu ambaye ameguswa na Yesu Kristo anaongea mambo ya mbeleni, mambo mazuri, mambo yanayotia moyo, mambo yanayowaka, mambo ambayo watu wameyasubiri, mambo ambayo watu wamemuomba Mungu kwa muda mrefu. Wanasema Bwana, nataka kukutana na nguvu zako. Mungu anakuleta wewe, unaingia, chumba kizima kinawaka, chumba kizima kinang'aa, chumba kizima kinasema asante Yesu. Mapepo yanatoka, ibilisi anaondoka, laana inatoka, vita inatoka, chuki inatoka. Mtu ambaye amekutana na Yesu Kristo anamtangaza Mungu mwenyewe. Jamani, kaanza kusema Bwana, kama kuna mtu nimempora namrudishia 4 times. Kama kuna mtu nimemdhulumu namrudishia numerous time. Ajali, ajali. Ngoja nikwambie rafiki yangu kitu kimoja. Mimi nakuhakikishia, ukipinduliwa na Yesu Kristo, pesa yako kwenye mambo ya Mungu haina nguvu. Yaani, sorry. Yaani ule ulinzi wa pesa yako kwenye mambo ya Mungu unayeyuka. Yaani kwenye mambo ya Mungu ulinzi unayeyuka. Ngoja nikwambie, mimi ni Mchaga mpaka kwenye mifupa. Na kuhakikishia mpaka kwenye hizi nywele ni Mchaga kabisa. Niko mwangalifu na pesa haswa. Yaani kweli kweli. Hiyo nakupa. Mzee wangu anajua. Mama wangu wanajua nyumbani. Yaani mimi mmoja wale watu rafiki yangu. Hiyo naelewa. Ukanipatia bilioni 3 za dola, hautajua kwa nguo unavaa, hautaelewa. Kwa sababu nakwambia hautanisoma hata kidogo. Lakini ngoja nikwambie, kwenye mambo ya kiroho rafiki yangu, waga zinatoka tu yani. Waga na madeni kanisani always. Always na madeni, hata na hela pale nyumbani za kutoa kanisani. Nilishahidi kuna fungu la 10 zinatoka tu, yani zinatoka. Yani Mungu na najisikia utoshelevu, najisikia raha kuliko ningechukua kitu changu mwenyewe. Nikwambie, ukishapinduliwa na Mungu, mito ya maji yaliyo hai. Kwa sababu kuna watu wanatoa mito michafu. Kuna watu wana mito michafu kweli kweli. Unakutana na mtu anatoa ni mto ambao ni kinyesi cha nyani, mwingine kinyesi cha nguruwe, mwingine mharo wa bata. Yaani ni binadamu lakini unakaa naye ananuka kweli kweli. Yaani mdomo wake unatoa ovyo ovyo. Lakini kwa mtu ambaye ameokoka na mpenda Yesu, mito ya maji, sio tu maji, maji yaliyo hai. Yaani maji yanayorejesha uzima. Sio maji tu anakunywa mwanamichezo, ni maji yanayorejesha uzima, maji yanayorejesha uzima kwenye ule uumbaji wa kwanza. Haleluya. Inatoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu jamaa alilipa wale aliochukulia hela. Na sio tu, alianzisha mfuko. He donates to social events, I mean social causes. Alianzisha mfuko kwa watu ambao hawana uwezo. Haikuwa lazima, akaanzisha. Sio tu hivyo, mfumo wa kodi uliumbwa upi? Uliza mfanyakazi wa TRA, wanaitaga watu wa wafanyabiashara customers, wateja. Na kama nilivyokuambia mwanzo, anakadiria kabisa, legally wanakadiria tu. Wa mwezi huu na mwezi uliopita wanaweza wakupiga estimations tofauti. Lakini jamaa sasa, kwa sababu ameokoka, kadirio lake lilikuwa la ukweli. Kadirio la ukweli maana yake wafanyabiashara wanabakia na hela yao mfukoni. Ukibakia na hela yako mfukoni, maana yake unaweza ukawekeza zaidi kwenye biashara, unaweza ukajenga nyumba, unaweza ukaenda vacation. Ukienda vacation unatumia kwenye hoteli ya mtu mwingine ambaye naye amebakiwa na hela. Kwa hiyo hela inazunguka kwa nguvu zaidi. Yaani Zakayo alivyookoka, uchumi wa Yeriko ulikuwa. Zakayo alivyookoka, watu walikuwa na mafao zaidi. Zakayo alivyookoka, wafanyabiashara walitoka zaidi. Yaani mtu mmoja amekutana na Mungu, mtu mmoja amekutana na Mungu, rutuba ya mji mzima imerudi. We imagine hivyo. Mtu mmoja tu, na Yesu akutoa pepo, mito ya maji iliyo hai inatokea ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, leo wokovu umefika nyumbani kwa Zakayo. Sasa nataka kutia moyo kitu kimoja. Mimi na wewe hatupishani na Zakayo leo hii. Na wewe hapo, wewe na mimi, Nikuhakikishie, wewe ndio ufunguo wa rutuba kwenye nyumba yenu. Wewe hapo usikubali mtu mwingine awe, hapana, usikubali. Yaani wewe kila jema lipitie kwako. Yaani azimia leo ukitoka hapo unasema mimi nyumbani lazima baba anijue, mume wangu anijue, majirani anijue kwamba mimi ndiye mwanzo wa baraka. Yaani gombania hiyo bwana. Toka hapa kama Jabezi bwana. Unasema haiwezekani. Mungu nibariki mimi na kuabudu wewe. Mungu nibariki na kutolea fungu la 10. Mungu nibariki mimi sijawa mwizi. Mungu nibariki sijamhesabishia mtu mwingine cha juu. Bwana mfalme uzima, nifungulie mfalme wa baraka. Mimi ndiyo maji yale yanayoleta baraka. Mwambie Mungu, mwambie Mungu usitoke hapa umenyong'onyea, hapana. Kama Zakayo jambazi kabisa alisamehewa, wewe ambaye uko hapa kihalali, mwambie Mungu mimi nataka kukuona wewe na nguvu zako, wewe na miujiza yako, wewe na ukweli wako, wewe na uponyaji wako, wewe na baraka zako, wewe na uzima wako, nikuone unapitishia kwangu. Yaani mimi nikiingia mahali kama kuna kilio kizime. Sema hivyo na iwe hivyo katika jina la Yesu. Mwambie Mungu mimi nataka nikutangaze wewe, biashara zangu zikutangaze wewe, nataka nikutangaze wewe, afya yangu ikutangaze wewe, cheko la mke wangu likutangaze wewe, furaha ya mume wangu ikutangaze wewe. Mimi nisiongee bwana, mume wangu aende tu abwate. Nyie mnasema nini bwana? Mimi ndo na mke, mimi ndo na mke. Anaenda kumwambia mamake mzazi. Wewe unafikiri unamfanyia babangu unachoweza mimi mke wangu ni no, mpaka mama anauliza hivi kitu gani mnafanyiwa? Yaani hivyo anajiuliza kuna nini kinaendelea huko ndani. Lakini ndio hivyo, wewe ushamtoa mke wako anaenda kule kwa ukweli kule unakochamba kule. Kule ambako ule jamaa alioa dada yangu alikuwa vizuri, yeye amemkuta tu. Jamaa anamwambia hapana, haujui. Unajua ngoja nikwambie ndoa ilivyo. Pengine ulikuwa unampatia nauli tu akienda shule, wewe unauza. Kuna mama mmoja rafiki yangu anauza ni wakala. Kuna watu wameanza maisha yanafresha kweli. Wakala alianza kama vibanda vya magazeti, kama kile kibanda cha mlinzi pale. Yes, kile pale. Hivyo alikuwa na kibanda kama kile kutoka nje. Wakala. Yaani anaonyesha kile kibanda anashindwa kuamini. Lakini ndio ameanza nacho. Mke wake anasoma. Ameanza na kile kibanda miaka miwili. Jua lake, mvua yake, upepo wake, inzi wake, kila kitu. Kikakua baadaye akawa na structure labda kama futi 3 hivi, futi 4. Kama hapa mpaka hapa. Hapo ndo akakaa kweli kweli. Mke wake anasoma. Akamzalisha mtoto. Dada akaja pale. Wakawa wanafanya wote. Yaani kimekaa kama banda la chips kwa sababu limekaa kama hivyo, afu unaingia kwa ndani kuna giza giza. Sasa mimi akaniita kuombea wakala yenyewe sasa hii na CRDB na NBC. Kubwa, kubwa kama karibu hapa hivi. Akaniambia pastor, nilianzia pale. Mimi nilikuwa namjua siku naongea lakini sikujua sasa kwenye biashara kukoje. Afu nikaja hapa, afu nikaja hapa. Nikamwambia vipi mtoto wa kike alikuwa naye kuanzia mke wangu nilikuwa naye kuanzia pale mwanzo. Sasa unajua hao ndo wanawake. Yaani hao ndo wanawake ambao walikuwepo miaka ile na wengine wako mpaka sasa hivi. Anaanza naye kuanzia chini. Sio unaona mtu mwenyewe mimi anauza pale mimi hata simu hajielewi. Yaani hajielewi. Unajua mama Obama alitoka wapi na Obama? Yeye ndo alimwajiri. Unajua hivyo? Michelle ndo alimwajiri Obama. Akamtrain kazi, akamfundisha kazi. Wakaanza kudate. Imeendaje hiyo story mpaka sasa hivi? Unaanza na mtu chini unamjenga, hakusahau. Ndani ya Yesu lakini. Unaanza na Chris muuza machungwa anasema uone mtakavyoenda, ana yule jamaa boda wako. Kwa jamaa akanipeka pale nikaomba naye. Sasa yule jamaa anavyomheshimu mke wake. Anamheshimu kweli kweli. Na yule mke unafikiri akimsema mume wake sasa hivi anamsemaje? Ni yule kibanda cha machungwa? Wana mfremu mkubwa na sio moja, nazo tatu. Sasa wewe dada, jamaa alikuwa anakupatia pesa ya boda mara moja moja kutoka FM chuo. Sasa hivi unaweza kusema jamaa kwa kweli alikuwa anasaidia usafiri. Hauhitaji usafiri gani? Unatamba ni wa kwako. Unatamba. Ngoja nikwambie rafiki yangu, Mungu anayo mambo makubwa kweli kweli. Yaani usiangalie leo ilivyo hivi leo. Angalia leo ya imani huko mbele. Yaani wewe ndio bilionea wa siku zijazo. Kwa nini? Kwa sababu mito ya maji iliyo hai itapitia. Wewe unafikiri kanisa hili la Hope City litajengwa na nani? Unafikiri kuna mzungu atakuja kujenga? Kinaona tunajenga kanisa pale. Mjengo wa kweli kweli kweli. Mimi sijawahi kuona mfadhili, sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Tumechanga awamu ya 6 sasa hivi. Awamu ya 3, ya mimi ya 3, ya 4. Ya 4. Alikuja awamu ya 5 so. Alikuja makamu askofu mkuu, maaskofu wengine, Mbowe wakati ndio kiongozi wa Chadema alikuwepo, sijui mbunge wa pale, sijui alikuwepo. Zilipatikana shilingi ngapi? Milioni 300 sijui na ngapi. Hii awamu ya 6 sasa. Tulikuwa wenyewe, yani siku ile mpaka nashangaa. Wenyewe, hakuna mgeni mmoja. Nobody. Mchungaji babangu, mchungaji kiongozi alikuwa India, anatibiwa. Hakuna mgeni hata mmoja. Hii juzi hata mmoja alikuwa Marekani. No, hakuna mgeni. Unajua tulichanga kiasi gani? Milioni 700 na 700 na wenyewe. Na mpaka juzi kwa umetoa 200 sijui na ngapi, wiki ya pili naye 200 na zishatoka wenyewe. Sasa ngoja nikwambie, hizi pesa za kupeleka injili mbele, za kupeleka ile kanisa mbele, ukifanya mfuko wako ndio uchochoro sasa wa kutolea hizo hela, Mungu atatoa uchochoro, itakuwa barabara kubwa, itakuwa ile freeway inayotiririka, itakuwa limto likubwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka maji, mfumo ule wa kubariki upitie kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu kimoja, shuka kwa ulikojificha. Shuka ulikojificha, kwenye kutokuamini, kwenye uoga, kwenye wasiwasi, toka huko, kwa sababu Mungu anaenda kukufanyia mambo makubwa na ajabu. Naomba inamishe kichwa chako. Naomba inamishe kichwa chako ni kuombee. Nataka kukuombea. Nikuombee, lakini nikuombee kwenye maneno haya. Mwandishi wa Zaburi anasema, "Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe nisiaibike." Na wewe umemtumaini Mungu usiaibike. Endelea kusema, adui zangu asifurahi na kwa kunishinda. Na ndivyo ambavyo wengi tunataka adui zetu asifurahi kwa kutushinda. Anasema pale, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Na mimi naye tunataka tumngoje Mungu kwa sababu maandiko yanasema hatutaaibika. Endelea kusema, wataaibika watendao uhaini bila sababu. Sasa maombi yake yako hapa. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana na usiku. Nataka nikuombee Mungu akufundishe njia zake usiaibike. Mungu akuongoze, akushike mkono. Mungu akuinue Bwana. Mungu akutie moyo. Mungu akuponye. Mungu akugange. Nilisema ukikutana na Yesu ndio mwisho wa muondoko wa kuaibika. Muondoko wa aibu unashindwa, unaisha ukikutana na Yesu. Sasa hauishi hivi hivi ni kwa sababu Mungu amekushika, amekuongoza, anakutia moyo, anakuambia mtoto wangu nakupenda, usihofu, umefanya sawa. Hata kama kuna jaribu kama hili, hata kama kuna magonjwa kama haya, hata kama kuna kitu kama hiki, bado niko na wewe. Hii ni bonde la uvuli wa mauti, sio mauti, ni uvuli wa mauti. Mbele nikwambie, maandiko yanasema weeping may endure for a night but joy comes in the morning. Yani unaweza ukawa unakilia usiku, lakini asubuhi tarajia furaha. Tena sio furaha ya matukio, ni furaha endelevu. Nikuhakikishie ndugu yangu, leo hii Mungu akupatie furaha asubuhi. Mungu akupatie amani asubuhi. Mungu akupatie ushindi asubuhi. Akufundishe njia ya faida, akufundishe njia ya kuinuliwa, akufundishe njia utakayomuona yeye, akufundishe njia ambayo utakuwa mshindi kila siku, akufundishe njia ya kuinuliwa, akufundishe njia ya ushindi. Kama kuna upinzani usio halali, hata kama ni halali unatokea kwa ibilisi, umeshindwa katika jina la Yesu. Biashara yako ikue, kazi yako ikue, maono yako yakue, mipaka yako itanuliwe. Yaani matarajio yako yawe makubwa. Usiwe unawaza nusu nusu, usiwe unawaza 50%, 40, hapana. Wewe mtu wa 2000%. Unawaza kukua mara 20 ama 5000%, unawaza kukua mara 50 ama 10,000%, unawaza kukua mara 100. Wewe ni mtu wa Mungu kweli kweli. Useme Bwana, ninataka nikuone kwenye hizi njia ambazo unanipitisha. Dunia nzima inayonijua mimi ijue kuna badiliko na iseme hiki sio cha kawaida. Pengine nimeenda kwa mganga, lakini wakikutana na mimi niwaambie ni Yesu ndiye mganga wangu, Yesu ndiye Bwana wangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.